Tupunguja luhya bamayu na baba dunia yahalibukile.
Hii ni 90.8 Kahama FM, studio namba 1, Ngosha WAMKAYA. Itemo Itemo ndo jina langu, hapa ndiyo nyumbani.
Kabilunyola bunyolo butina na guji.
Tutumie ujumbe mfupi kwenye 0678 411 485, 0678 411 485.
Nulu Muhimbili.
Mage kutoka Rugela ya Mwenda Kulima anasema Kahama FM tunasikika vizuri sana.
Matibabu gakaile.
Nikolausi kutoka Kabanga anasema yuko karibu na redio Kahama FM hivi sasa.
Tupunguja luhya bamayu na baba dunia yahalibukile.
Rashidi kutoka Itumbo anasema Kahama FM inatisha balaa.
Kabilunyola bunyolo ho butina na guji.
Veronica kutoka Geita anasema yuko karibu na redio Kahama hivi sasa.
Akaninha barua ni tangazo lole
Filibert kutoka Maswa Simiyu anasema Kahama FM inapasua anga za Simiyu.
Lole bandika hanyango kang'wane.
Endelea kututumia ujumbe mfupi kwenye nambari zetu za simu 0678 411 485, 0678 411 485.
Ukabona hankima okuteganilaga muchunguze kwanza.
Hii leo tunakwenda kuiangazia nyimbo ya Ng'wana Kanundo. Nyimbo inakwenda kwa jina la Isumbi. Ni nyimbo ambayo iligongwa miaka ya 90. Kama ambavyo unasikiliza hizi nyimbo kwa ndani, ni kama kunasikika mkoromo hivi, tepu zile au kaseti za zamani zirekodiwa kwa mfumo huo, kwa sababu changamoto ya studio ilikuwa ni kubwa kipindi hicho. Na nyimbo inayosikika ni ilichomolewa kwenye kanda zile za kaseti, kwa sababu hazikuwepo CD wala flash kipindi hicho. Hii ni Kahama FM 90.8, Itemo Itemo ndo jina langu. Niko na WAMKAYA. Hii leo tunazungumzia miaka ya 90. Ng'wana Kanundo ndo nyimbo ambayo tunakwenda kuinyamvua hii leo, inakwenda kwa jina la Isumbi. Bila kupoteza muda, twende tukaitizame.
Yesu mpelya ng'wana Sahani na binha bangi.
Ng'wana Kanundo anasema kiti alichokuwa anatumia Ng'wana Sahani nimeamua kuwagawia watu wengine. Ng'wana Sahani ni mwanamke aliyekuwa mke wake na Ng'wana Kanundo. Kwa nini amekigawa kiti chake? Tumsikilize.
Namana kumilingo salang'hana nose nukalila kuyuma.
Ng'wana Kanundo anasema nilikuwa namkusanya yeye anasambaa, nikaamua kumwaga. Hapa Ng'wana Kanundo anamaanisha alikuwa anamshauri mke wake, lakini hataki kushauriwa, akaamua kuachana naye. Tuendelee kumsikiliza Ng'wana Kanundo.
Nakangumanija akanyiwe na mili ng'wana nang'wigulila mita.
Ng'wana Kanundo anasema aliamua kumwachilia, kumgumanija ni kumwachilia aende zake. Ng'wana Kanundo anasema niliamua kumfungulia njia ili aende akatongozwe na wanaume wengine.
Namana kumilingo salang'hana nose nukalila kuyuma. Nakangumanija akanyiwe na mili ng'wana nang'wigulila mita.
Ng'wana Kanundo bado anasisitiza, mimi niliamua kumwachilia aende zake akapambane na wanaume wengine. Niliamua kunyosha mikono kabisa, anasema Ng'wana Kanundo.
Ikwabakishe kwa bajitungulu nulu Temanjepa nulu Kanya Bagikulu bali mu mapanda balindilile bagumana kushinyela.
Ng'wana Kanundo anasema mwache aende akakutane na akina Shitunguru na akina Lupamanjepa na Lukanya Bagikuru. Haya ni majina ya wanaume ambao wanapatikana kule ambako anaelekea huyu aliyekuwa mke wa Ng'wana Kanundo. Lukanya Bagikuru, hili ni jina linalowakilisha mwanaume anayetongoza wanawake wazee tu, mabibi. Hili jina hivyo ndivyo linavyomaanisha. Sasa Ng'wana Kanundo kwa hapa anasema mwache aende, atakwenda kukutana na hawa wanaume ambao wako barabarani siku zote wamekaa kukonyeza wanawake.
Batalilila kankema bano ng'wana Malonzi buli mbeho nalitiji wonya bahanda nugu kalalwa natakalalagwa.
Ng'wana Kanundo anasema mimi huwa sibembelezi mwanamke tena, mimi ni kichwa ngumu tena, si babaiki kwa lolote. Unavyokuwa unasikia Didiwa Nyabahanda ni kichwa ngumu. Ng'wana Kanundo ni marehemu kwa sasa, lakini kwa hapa anasema yeye ni kichwa ngumu, lakini ukumbuke huyu Alikuwa ni kipofu asiyeweza kabisa kuona, lakini ukimsikiliza kwa makini inaonyesha kabisa kwamba alikuwa anajikubali.
Ulu akalinga nane nulinga, nuswa na mate hangi.
Ng'wana Kanundo anasema mwanamke akilinga na mimi ninalinga, kisha ninatema mate chini. Kwani nini? Anasema Ng'wana Kanundo.
Nang'hwe dutanagilaga ali na nyama nulu.
Ng'wana Kanundo anasema kwani hana thamani yoyote. Kwanza nyama yake ni chungu, hatuwezi kumpika hata chakula cha usiku.
Akilile niyobe lya nkila ni hulikalihagwa na banilamba lyabucha n'imigo.
Ng'wana Kanundo anasema mwanamke huyu anazidiwa thamani na punda mwenye mkia mrefu, huwa analiwa na Wanyilamba na mizigo anabeba.
Atalilila kankima, ng'wana ng'wana malonti bulu ndiho nalitiji wonya bahanda ndugu kalalwa natakalalagwa.
Ng'wana Kanundo bado anasisitiza kwamba mimi huwa sililii mwanamke, sina tabia kabisa ya kubembeleza mwanamke. Ukumbuke huyu ni kipofu, nimekwambia. Tuendelee kumsikiliza Ng'wana Kanundo.
Iti minzi malomolomo na maguta mashabiki, galinkomeleja kujuchola.
Ng'wana Kanundo anasema maji huwa ni maongo, ukiyaoga yanakuambia wewe bado ni msichana. Ukipaka mafuta sasa, mafuta huwa yana tabia ya kuambia nenda ukatafute wanaume wengine.
Lelo nalyo lili nemba, utali kijana songani.
Ng'wana Kanundo anasema mke wangu akisogea kwenye kioo sasa, nacho kinamdanganya, kinamwambia wewe bado msichana mdogo kabisa. Anasema Ng'wana Kanundo.
Agumisha emilyo yakana kuseba hambili, wigwesa kubujiku.
Ng'wana Kanundo anasema mke wangu mwacheni ale raha, atakuja kukumbuka jioni imeingia.
Ashinga nonchiwa takulaga yaya.
Ng'wana Kanundo anasema nimeamini chizi huwa anazeeka na uchizi wake.
Ili ng'ombe isajile gachaga na guta.
Ng'wana Kanundo anasema hata ng'ombe kichaa huwa anakufa akiwa na kamba mguuni kwake.
Ligangalagata lya nkima, lemukaya ndezu lyenili baba, lyanikugija makanza.
Ng'wana Kanundo anasema huyu mwanamke alikuwa ni kama chuma chakavu, amenipotezea muda, nimetumia muda wangu vibaya.
Nagaya nitina lya bupamba, ng'waka goshila, nalishughulika na mamihayo.
Ng'wana Kanundo anasema nimekoswa hata shina moja la pamba, mwaka umeisha, ninazunguka huku na huku, ninapambana na kesi za huyu mwanamke.
Ligangalagata lya nkima, lemukaya ndezu lyenili baba, lyanikugija makanza.
Ng'wana Kanundo anasema hii chuma chakavu ya mwanamke, chombo ambacho hakina ndevu hiki, kimenipotezea muda, maskini wa Mungu. Analalamika Ng'wana Kanundo.
Layila lolo kubantu pembe bana tumulo, tolomilila mali ya wetu tigo tukubucholwa.
Ng'wana Kanundo anasema kwa sasa sitaki kabisa kumsikiliza mtu yeyote. Wananilia mali zangu, kumbe hawana hata lengo la kuolewa. Sitaki kabisa.
Tukungila siri ja bagosha, tukalamba ng'asha, tubula kitoshi byalilwe.
Ng'wana Kanundo anasema wanawake wengine hawanaga lengo la kwenda kuolewa, ila huwa wanakwenda kwa wanaume kwenda kuzijua siri za wanaume.
Tukalona nzila butokwe ha masumingi, tukukangwa tulemile toja mahungu.
Ng'wana Kanundo anasema hutu tu mwanamke ambato hatutulii sehemu moja, kila siku miguu na njia, tushavuta harufu nyingi za wanaume, tutakupotezea muda, achana nato kabisa.
Akaja. Unawiluki baba ng'wana lupaja.
Naam, kama ambavyo umesikia Ng'wana Kanundo anasema twakaja. Hii ngoma imefika mwisho. Asante sana kwa kuwa na Kahama FM. Mimi nakwenda kwa jina la Itemo Itemo. Hivi sasa ninaungana na Wamkaya.
Pantakawezo na ng'wana tukila ukupya mamoto. Wobetila melo melo kate alingilo. Lili wesi mbala mungundulila bana ba ng'wa Kasasala. Nali husing'we nang'hwe lya hang'wikula. Obalembaga giki
naliyonhago
jakutanganya bafumi.
Alishimba
itakagilagwa.
Ili na buyenze bo kukajihula mabikilo, nulu yuhingula ha ng'wa munhu, tagikujula mbogoma ya ng'ombe baliho bilugalilaka, bakwing'ela kulilaga banamugi nu ng'wanisale, mpaka kesho ukulugula limi.